Walijuaje tulikuwa na viwembe mifukoni? Na tena wakasema waliuana wenyewe kwa wenyewe, kwamba wanatumia ile lugha kwa sababu kabla ya maandamano ya mwezi 29 waliamrisha watu warudishe silaha ndani ya siku 60. Kwa hiyo zile silaha watu walizozirudisha ndio hizo hizo walizitumia kuulia Watanganyika. Na sisi tunasema hivi, tutakapotoka barabarani, tutakavyotoka barabarani Mtanganyika, usiulize silaha unatoa wapi. Silaha zipo kwao mikononi kwao, watatupa wao hizo silaha, tutatumia silaha zao watakavyokuja wenyewe kutupokea kwenye maandamano yetu, na sisi ndivyo tutawapokea. Wakija kwa amani, tutaendesha maandamano ya amani. Wakija kivita, tutaendesha maandamano ya kivita. Wakikoki silaha zao, na sisi tutakoki mapanga yetu. Kama watamwaga damu zetu, na sisi tutamwaga damu zao. Hatuwezi kukubali tena Watanganyika wakafa. Hatuwezi kunyamaza tukaona tena ndugu zetu wanapigwa marisasi, maubongo yanadondoka chini kila siku. Watanganyika ndio damu zao zikae chini. Polisi wao kina nani? Polisi haramu wenyewe ndio wanastahili kuishi na kupongezwa. Samia anazidi kupongeza jeshi la polisi haramu, jeshi lilofanya mauaji. Tena anawaambia kabisa, tena anawapa kabisa, pambaneni nao. Na hao wanayetumatuma, mama ni mchimvi mnafiki huyu, mama huyu Firauni wa mwisho. Yaani kuongozwa na taira aliyoishia darasa la 7 ndo haya tunayaona. Laiti Magufuli angelijua asingemuweka hata kuwa makamu wa rais. Kuongozwa na Mzanzibari aliyozoea kukaa na kula mirungi, kazi yake ni kuimba taarabu, hawezi kuongoza nchi. Ndio maana maneno yake yote yako kiumbea umbea, kinafiki nafiki tu, hajui kuhutubia, hajui chochote. Kwenye kusimama kwenye mikutano ya watu, mawaziri kwa kuwaita mababa matu mazima yenyewe yamekaa makende yao yameweka pale chini, yanachambo, lakini bado yanapiga makofi kulinda vyoo vyao, kulinda na mali walizopewa. Wanaogopa tu kwamba nikisema vibaya nitashushwa cheo, mali nilizonazo nitanyang'anywa. Angalia Tanganyika nyuma yake milioni 70 wanateseka vipi? Mtanganyika ukijifikiria hivyo, ukifikiria kwamba wewe ni nani katika hii nchi na unatakiwa kufanya nini kwenye nchi, Sabasaba huwezi kubaki ndani. Sabasaba huwezi kukaa ndani, lazima machungu utayabeba, utatoka. Utaki kuishi maisha ya ziki, utaki kuonewa katika hii Tanganyika yako. Mtoto wako alishauliwa na bado tena anaendelea mwingine kuwindwa kwenda kuuliwa. Unakaa ndani, una raha gani? Unafanya nini ndani? Ndani ndio pako salama? Wauaji hawafiki ndani. Tunaposema tunamaanisha Watanganyika wote barabarani, na haya maandamano hakuna kusema tunarudi nyuma, tunasonga mbele mpaka tushike bendera yetu ya taifa, mpaka Samia aondoke Ikulu na sisimu yake nzima. Hatuwataki, hatumtaki Samia, hatumtaki Samia, hatutaki CCM. Anyanyuke yeye na CCM yake, afungashe virago aondoke. Hatumtaki, tunataka nchi yetu, tutaanza upya. Na kama watatupiga risasi, tutachoma vyote vilivyoko Tanganyika, kwa sababu ni mali yetu sisi, ni kodi zetu sisi. Ni bora tuharibu nchi, viongozi ambao tuwataki, viongozi haramu, viongozi wanayetuua wakaondoka, tukaanza sifuri kwenye nchi yetu kujenga upya. Tuna uwezo huo wa Tanganyika kusimamisha nchi yetu kwa amani, pasipokuwa wala rushwa. Kila Mtanganyika afikirie nchi yake. Kila Mtanganyika ajifikirie. Usijifikirie, fikiria wewe na kizazi chako. Leo hii kama sisi tunaishi hivi, vizazi vyetu vitaishi vipi? Tumeshafikiria Watanganyika kama mateso tunayoyapitia sisi haya, tunakamatwa na kunyongwa na kuchinjwa. Ukipaza sauti yako kuongea ukweli, wewe ni muhaini, kesi ya uhaini, magereza. Lakini anayempigia makofi madangulo ya vijana yanayoongezeka hawayaoni, wanaona tu wanaharakati wapigania haki, lakini wanayefanya machafuzi wanaendelea kuwakumbatia. Wauaji ndio wazuri, wasema haki sio wazuri. Wamalizeni, waueni. Wewe Samia unaendelea kushusha akaunti zetu, lakini midomo unyamazishi. Midomo tunayo, tutaendelea kusema na kupaza sauti zetu mpaka pale utatoka kwenye hicho kiti, kwa sababu hicho kiti umekalia, hakuna aliyekupigia kura mwananchi yoyote wa Tanganyika. Hakuna aliyekupenda wewe ukawa rais wa Tanganyika. Walisha kukataa na walikuona kabisa wewe ni bogus. Yaani Watanganyika waliona akili yako ni matope, Hatuwezi kuongozwa na taira ambaye hajui nyuma wala mbele, kazoea kukaa kula mirungi na kuimba taarabu. Na ndio maana hakuna Mtanganyika yoyote, mpaka watoto walikukataa wewe. Hakuna mtu yote aliyekupigia kura. Umekaa kwa kumwaga damu za ndugu zetu, na usingemwaga damu za ndugu zetu leo usingekuwa kwenye hicho kiti. Leo usingekalia hicho kiti. Watanganyika tungechagua rais tunayemtaka sisi wenyewe. Ndio maana nasema Watanganyika, sisi tuna uwezo wa kumchagua rais kama Traore wa Burkina Faso. Tunaweza kuchagua kijana mdogo akatuongoza sisi. Habari ya kuongozwa na wazee umri ulioenda wamekomaa ezi, kama huyu Samia aliokomaa ezi, haoni siku zake, ubongo wake umechacha. Yaani anavyolala yeye anafikiri kule anapolala na mpenzi wake, anavyoamka ndo ana jinsi ya kuendesha ili taifa. Ili taifa aliongozi kingono. Ili taifa aliongozi kwa mapenzi yako. Unayelala umeuziana na bwanako kitandani, unakuja kusimamisha umma kuhutubia. Taifa aliongozi hivyo. Kumbuka wananchi milioni 70 wapo. Unaweza kuwaongoza wewe? Akili sifuri, una chochote, umekaa kwa ajili ya kuchamba. Angali waliosoma wako mitaani. Tuna vijana wangapi wanalokota makopo wamesoma, ambalo hii ndo angetuongezea lile bungo. Unatupelekea bungeni mataira mpaka maviziwi mabubu, hayajui kuongea. Yanatuwakilisha nini? Bunge limekuwa bunge la kuchamba. Mama majitu mazima yanaenda kuchamba bungeni. Ni bunge la kuangaliwa hata na mataifa mengine. Leo ni bunge au ni bunge ni mmepeleka pale bunge la wachambaji la kangamoko. Wanaume hawajulikani, wanawake hawajulikani. Chamba twende mbele. Mishahara kodi zetu wamekalia pale kumamayo, tunaendelea tu kukung'utwa. Mikodi zetu tunakatwa huko. Wenyewe wanachanua pale. Waliosoma watoto wetu vijana wako mitaani wana elimu, maprofesho kabisa, ambao wanaweza kusimamia nchi na ikasimama. Ubongo bado una sensi, wana maarifa na mbinu. Lakini vizee vimeng'ang'ania Ikulu, vizee vipo, yani vizee vimeshikilia viti vya miaka nenda. Ukivisimamisha basi ongea, havijui vinaongea. Umri umeshaenda, mmekaribia kufa, mnaongoza vipi hili taifa? Yaani mzee unawezaje kumuongoza kijana? Kijana aliyosoma, badala kijana kuongoze wewe. Umebakiza miaka miwili ufe, unaenda kumuongoza Gen Z, unaweza? Unaweza kumuongoza? Hichi sio kizazi cha Nyerere. Hichi sio kizazi cha Nyerere ambacho anasikiliza redio au anaangalia TV nyumbani kwake, anakuja kuwadanganya watu eti nimeoteshwa, nimeona taifa litakuwa hivi. I say, hii ni teknolojia. Wazungu wanakuambia ni teknolojia, kizazi cha teknolojia hichi. Kila mmoja anajua nini kinaendelea. Unavyosema maneno yako, nukta yako, Gen Z anaenda kuyachambua. Unachambuliwa moja baada ya nyingine. Una topic za kuongea, una hoja za kusimamisha, za kusimama Ikulu. Na kwanza hiyo Ikulu mnaikosea sana. Samia, hiyo Ikulu huwezi kusimama ukatoa hoja. Una hoja hapo. Tukimleta mtoto wa darasa la 7 hapo, Gen Z anaongoza Ikulu pale, anakulaza chini. Na ndio maana unashindwa kufanya kikao na Gen Z. Hebu itisha kwanza bunge la Gen Z, alafu lipambanishe na lile bunge lako loweka pale. Bunge litakaloshinda likae Ikulu. Unaenda kutuwekea vilaza pale sisi. Wanaongoza nini? Wamebaki kuchambana. Hawajui maendeleo ya nchi yakoje. Watu masikini mavijijini huko wanateseka, hawana maji. Watoto shule hakuna, mvua zikinyesha tafakarani. Yaani Dar es Salaam hapa hakuna njia. Vyeo mavi mchanganyiko. Ndio maendeleo aliyotuletea tangu Magufuli. Tumuulize tu Samia Kinembe, tangu Magufuli amekufa, wapi mradi hata mmoja ameusimamisha? Amesimamisha mradi wapi hata mmoja? Atuisha kajenga tangu Magufuli alipoishia wapi? Zaidi ya kwenda kutombea tu kodi zetu. Mara leo yuko Uganda, mara leo yuko Kenya, mara kaingia Dubai. Yaani Kinembe akitulii mama na njia, mama na njia, anaweza kuendesha nchi na masaa 24 kwenye mitandao. Wananisema wakamateni muwaue. Wewe umejuaje tunakusema wewe rais, wewe rais haramu, wewe ulioka kwenye kiti chenye damu, umejuaje tunakusema kama na wewe sio mbea wa TikTok? Unaperuzi TikTok. Yaani usiku ulali huko na sisi TikTok wanasema nini? Ndio unaweza kuongoza nchi. Unaweza kuongoza ili taifa kutufuatilia sisi wa TikTok. Wameongea nini Gen Z? Unapata habari na unazo kabisa. Utafikiria wapi muda wa kujenga barabara? Utafikiria wapi muda wa kunyanyua vijana waliosoma na kuwapa elimu? Na akate masaa 24 umewaza tu kodi zetu kutukata, kutufungia akaunti zetu. Wakipaza kelele washikeni. Ndio yani ndio umeona ile lako ni kubwa sana.
Yaani hakuna chochote unachoweza kukitatua zaidi kwamba wakamateni, wanyongeni. Yaani hapo ndio umeona umetuweza kabisa. Wavunjeni, shikeni, toeni shingo zao. Samia, ili taifa ni la kwetu. Ili taifa sio la baba yako. Ili taifa hujatoa Zanzibar, hujalibeba kwenye mkoba wako, unaweka pedi na pedi zenyewe za kuvaa una, yani kwanza ublidi umeshakomaa ezi, hujatoka Zanzibar na ili taifa. Umetukuta na taifa letu. Maendeleo yalikuwa yanaendelea vizuri, tulikuwa na amani wa Tanganyika. Umekuja kuchukua amani yetu wewe. Umekuja kuua watoto wetu na sijui mpaka leo umewapeleka wapi. Sijui umewameza, sijui ndio umewafanya msukule kule Ikulu. Ulipowazika hapajulikani. Bado unaendelea tu kunyonya damu na bado inafika siku ya Eid yetu unaenda msikitini. Msikiti gani wewe wa kuzimu? Sura yako tu inaonesha hapo, ila moyo wako unavuja damu. Roho nyeusi kama kutu. Rais usiokubalika hadi na wadudu. Wadudu wenyewe hawakutaki we Samia. Mtoto mchanga anazaliwa leo hakutaki. Bado umo tu king'ang'a unang'ang'ania. Toka kwenye nchi yetu, rudi Zanzibar. Nenda kwenu huko kaendelee kuimba taarabu. Nenda huko kaendelee kula hiyo manini mnaye kula majani sijui majani. Nenda Zanzibar, hatukutaki, tuachie Tanganyika yetu wa Tanganyika. Tuchague viongozi tunaowahitaji sisi hapa. Yani sisi wananchi tumweke kiongozi tunayemtaka, akishindwa tunamtoa. Kwa sababu nchi ni ya kwetu. Nchi haiongozi na viongozi. Nchi inaongozwa na Watanganyika. Sisi ndo tunaongoza nchi. Tukisema tunataka hichi, tunataka hichi, kwa sababu ni kodi zetu, ni nchi yetu. Wewe tumekuweka pale kufanya kazi, lakini wewe hatujakuchagua. Tatizo linakuja, hatujakuchagua. Mbona uelewi? Hakuna Mtanganyika kidole chake aliyokupigia kura, hakuna. Unakaa kusema ulichaguliwa kwa 98% ya mavuzi. Au Samia ulikosea ukahesabu mavuzi yako moja moja ndio ukapata 98%, ukasema hawa ndio Watanganyika walionichagua. Na mbona ulienda kuapishwa jeshini? Kaaba wewe. We kaaba Samia, mbona ulienda kuapishwa jeshini? Si ungeapishwa pale muhadhara watu tuwepo? Sisi tulikupigia kura, ungeapishwa pale tukuone. Kwani uliapishwa vichochoroni na mamtutu? Unaenda kuapishwa na mamtutu kumamayo. Bala uapishwe na jenzio Magu. Kwanza fikiria historia ya Magufuli. Pitia historia ya Magufuli aliposhinda. Magufuli alikuwa anatembea hadi mitaani, anapanda hadi mabodaboda, anapanda hadi bajaji kuongea na wananchi. Wewe unaweza? Njoo tukulambe. Tembea tukulambe kama tujaondoka na kinembe chako. Tembea. Kwa nini unatembea na magari 100 na unapita kama ushuzi? Nchi imekukataa kwa hofu ya kifo. Wewe si Israeli mtoa roho, unaogopaje kufa? Tembea taratibu na hiyo miguu yako iliyokuwa inatembea tate. Tembea taratibu, miguu imeshaanza kukupinda lakini upo tu. Macho yamekulegea, kifo kile kinakuita lakini upo tu, unaendelea kutuua kumamayo. Tembea taratibu, usipite na magari 100. Pita na limoja. Wewe si unajiamini? Si unatuma taarifa kwa mataifa mengine kwamba Tanganyika ina amani, amani ya mkundu. Tembea taratibu. Tembea na bado. Yaani na Marekani wawafungie kila kitu kwa mamayo, hakuna visa, hakuna kutoka mtu. Mtachanganyikiwa, mtajamba cheche safari hii. Mtajamba cheche. Si uliwaambia who are you? Wakina nani uliwaambia who are you? Ukasema hatuhitaji misaada yao. Tulieni dawa waingie kumanina. Tulia dawa ikuingie. Unatukana sehemu unamtukana, unatukana mtu hujavuka mamba. Ulifikiri Marekani ni kijiji cha ni kisiwa cha Zanzibar? Au ulifikiri Marekani ni ya mjomba wako? Au ulifikiri Trump atakutaka uje kulala naye? Au ulikuwa unamtongoza Trump? Alali na wewe, nenda kalale kule, kalale na Uganda kule, kalale na Waganda kule. Nenda kalale na rais wa Uganda na wa Kenya uliomuita Ruto hapo. Na Ruto mwenyewe hajakupenda, una laza. Ndio maana amekashfu karudi kwao huko. Hajayafuata hata yale uliyomwambia eti ukifika kule wacharaze viboko na mimi huku kumanina. Hebu akajaribu, mwambie Ruto kule. Muulize. Muulize ex wako kule ameweza, mwambie kaweza kama hajakatwa mapungu yake. Na we bado suni tunakutoa hapo. 77 tunakutoa. Tuko razi tufe wote milioni 70. Tunakutoa Samia, tunataka nchi yetu sisi Watanganyika. Tumechoka kuteseka kwenye nchi yetu. Tumechoka kupoteza ndugu zetu, kila pakikucha ni maiti. Tumechoka ile Tanganyika yetu. Tunataka kijani yetu irudi. Tunataka bendera yetu ya Tanganyika isimame. Hatukutaki Samia, uelewe kabisa. Kama wewe unasikilizaga TikTok ndio usikie hii dawa ikuingie. Hatukutaki kwa herufi kubwa, tuachie nchi Nchi yetu, nenda Zanzibar na Abduli wako na vibaraka wako wote wasombe na sisimu yako yote, ondokeni, tuachieni nchi yetu, tumechoka. Sabasaba wa Tanganyika, tukutane barabarani. Nchi ni ya kwetu hii, hakuna kuwaogopa. Wanavyokuja ndo tunavyokuja, wakikoki tunakoki kumamayo. Yaani nipe nikupe, hakuna kucheka na kima safari hii. Nchi lazima irudi mikononi kwetu. Ahadi ya ndugu zetu waliosema sisi tunakufa, songeni mbele, ndo Sabasaba tunasonga mbele kuma, hakuna kugeuka nyuma, hakuna kugeuka nyuma. Hii ngoma irudi nyuma, ni mbele kwa mbele, mpaka tuchukue bendera ya taifa letu, mpaka tuchukue nchi yetu mikono, tunarudi nyuma. Nchi yetu bila kuwa mikononi hakuna. Maandamano ni endelevu, Sabasaba itaendelea mpaka nchi kamilike kwenye mikono ya Watanganyika. Asanteni, aendelee mwingine.
Asante sana Chuga. Jamani, wakati tunaendelea, naomba tufollow mahost hapo juu. Hebu wafollow watu hapo juu. Follow account ya Mkomba, follow account ya Chuga. Hivyo wamesema wamebaniwa, kwa hiyo wanahitaji followers. Kwa hiyo tunaomba mfollow hizo account. Mtu mko 127 hapa, lakini followers ni wachache sana. Kwa hiyo tunaomba mfollow hizo account. Kama unataka kusikiliza nondo nzuri, hakikisha mna follow hizo account hapo Chuga, Mkomba na mahost wengine wote tunaomba mwafollow. Tusiombane vitu kama hivi jamani, hivi vitu ni kufanya mfollow mahosti. Aya, okay, sawa. Tunaoendelea kufollow, kutap kutuma makopakopa. Mike naomba nikupe Auntie G, sijui utakopa umerudi. Kama hujarudi basi naweza nikampa Akari. Akari karibu, naona Auntie G hayupo, nitakupa Mike. Akari karibu, naomba mfollow au hapo juu. Follow Chuga, follow Mkomba. Akari karibu.
Asante, asante jamani. Huyu Samuya huyu sijui ameniroga, yani naumwa mafua, lakini ndo hivyo, takaza hapo hapo, nchi tunakomboa, atake asitake, nchi tunakomboa. Huwezi ukang'ang'ania kuongoza.
Usiumwe kamanda, usiku tuna kikao chake, usiumwe kabisa, kunywa dawa.
Yes. Saa 5 kama kawaida, hamna kuzembea. Yaani anatakiwa aelewe hii ni generation ambayo hatukati tamaa, hatuachii, hatulegei. Tukisema hatukutaki, chukua virogo vyako ondoka. Unang'ang'aniaje kuongoza mtu wewe? Wewe unachukuaje kodi zetu alafu bado unang'ang'ania kutuongoza? Tukisema hatukutaki, hatukutaki. Mtu umetoka huko, umetoka Zanzibar, umejiuza, umejiuza, umejipandisha mpaka mmefika huko juu, umechokonolewa mbele na nyuma, chokonolewa mbele, kumekuwa ovyo ovyo. Unakuja unataka kuongoza Tanganyika. Tanganyika gani unaiongoza? Unazania mafala kama unaongoza huko Zanzibar. Wewe kama umezoea taarabu huko za Zanzibar, umekula mirungi mpaka meno yameoza, ugoro mpaka meno yameoza. Hivi umeshaona meno ya Samia? Anajaribu hiyo kuyaficha, lakini angalieni, mimi ni mtu wa kuzoom, nimezoom meno yake. Meno yameoza mwanamke, sijui hata unanyonyaje uboo. Meno yameoza. Yaani umekaa tu pale unang'ang'ania, unang'ang'ania, unang'ang'ania nini? Hatukutaki wewe msenge. Yaani vitu vinauzi sana. Mtu low IQ, hauna mbele hauna nyuma, hauna hoja. Yaani wewe hata kusema tukipigwa tukaibiwa vitu, wewe umeshaanza kusema kwamba hata wewe unajua kuna watu, kuna marais ambao wanajua kama Magufuli alikuwa anajua mambo ya sementi kiasi gani na nini. Wewe mfano unang'ang'ania hapo juu unafanya nini sasa? Hujui hata kukagua. Hujui hata nani anaongoza nchi. Ndio maana nchi imekaa sasa hivi watu wanajichukulia tu wanavyotaka. Yaani hatujui jambazi nani, polisi nani, jeshi nani, yani tuko tu ovyo ovyo. Umekaa tu hapo unang'ang'ania, unang'ang'ania nini wewe? Kama ulikuwa unataka kusagana Ikulu haijakutosha tu, si umeshasagana, umeweka history, ondoka.